Somo andika kukutana na Yesu. Bwana asifiwe. Kukutana na Yesu. Tuwezi kukutana na Yesu ni neno la Mungu. Maandiko yanasema Yesu ndio neno. Sasa kama hatuna neno la Mungu, nataka nikueleze, hatuna Yesu. Tunakutana na Yesu kupitia neno la Mungu. Wacha nikupe mifano ya watu wachache ambao walikutana na Yesu.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sauli. Bwana asifiwe.
Amina.
Sauli katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 9 mstari wa kwanza mpaka wa 9.
Sauli alikuwa analitesa kanisa kwa sababu bado alikuwa hajakutana na Yesu, Simba wa kabila la Yuda anayebadilisha majambazi kwa waumini, anayebadilisha waganga wa kienyeji kwa wachungaji, anayebadilisha matapeli kwa wainjilisti. Yesu wa Nazareti ambaye hakuna jambo gumu kwake, anayeweza kufufua. Alimfufua Lazaro, haijalishi alikufa siku ngapi. Nataka nikueleze leo, haijalishi ulikufa lini kiroho, Yesu aliyemfufua Lazaro asubuhi ya leo ataenda kukutana na wewe kwa jina la Yesu ya maandiko yanasema Sauli akazidi kutisha sana. Sifa za Sauli, alikuwa analitesa kanisa, alikuwa analitesa kanisa, alikuwa anataka kuliua kanisa, lakini kitu ambacho kilimfanya Paulo, kilimfanya Sauli aache kulitesa kanisa, yeye alikuwa analitesa kwa sababu bado alikuwa hajakutana na Yesu. Nataka nikueleze, hakuna mtu ambaye amekutana na Yesu alafu maisha yake yakaendelea kwa vile vile. Hapana, huyo labda sio Yesu, labda atakuwa Yesu wa Tongareni, lakini Yesu Mnazareti, mwana kondoo wa Mungu, yeye ukikutana naye analeta badiliko, anafufua vilivyokufa, karama, huduma na vipawa vikaamka tena kwa jina la Yesu. Yeye analeta uzima na uhai, yeye analeta wokovu, yeye analeta nguvu ya kumshuhudia kwa watu wote kwa jina la Yesu aliye hai. Sauli alikuwa analitesa kanisa, alikuwa bado hajakutana na Yesu. Siku ambayo alikuja kukutana na Yesu, hiyo ndio siku ambayo alifanywa kuwa chombo kiteule cha Bwana wa majeshi.